Ni wiki ya pili sasa tangu kutolewa kwa agizo na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai kuachiliwa kwa magari ya mkandarasi Bona and Herbert Engineering yaliyoshikiliwa na halmashauri ya wilaya ya Mwanga kwa zaidi ya miezi 10 hivi sasa.
Magari yale ya mkandarasi yaachiwe, na rasi na kutaka ufanye ufuatiliaji kuhakikisha kama magari yale yanaachiwa na mradi uishe ndani ya muda. Na sijajua kiburi hicho kilikuwa kinatokana na nini, lakini kwa kweli kama kuna hasara ambayo itakuwa imesababishwa na kiburi hicho, rasi fuatilia tujue ni hasara kiasi gani, na mkurugenzi huyo awajibike kwa hasara hiyo.
Agizo hili linaonekana kutotekelezwa baada ya Wasafi Media kufika hii leo katika halmashauri hiyo na kushuhudia magari hayo yakiwa bado kwenye kizuizi, jambo lililotulazimu kumtafuta mkandarasi huyo kujua kulikoni, kwa nini bado hawajachukua magari haya licha ya kwamba agizo hilo limekwisha tolewa. Baada ya kumtafuta mkandarasi huyo, pia tulifanya juhudi za kumpata mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mwanga Mwajuma Nasombe, ambaye tuliweza kumpata kwa njia ya simu na kuweka msimamo wake juu ya kuachiliwa kwa magari hayo.
Utekelezaji ni kwamba tulifuatilia yale magari jinsi ya agizo lilivyotolewa, lakini tulipofika pale tumeambiwa tutoe 500,000. Jambo ambalo linasikitisha kwa sababu tuliambiwa mara ya kwanza milioni 2, mara ya pili milioni 3, sasa imeenda milioni 5. Kwa sasa hatujui 500,000 yenyewe ni ya nini, na bado mpaka sasa magari hatujaachiliwa. In fact kuna magari mawili mpaka sasa yameshikiliwa. Kuna gari moja imeshikiliwa tangu Januari 11 mpaka sasa hivi, na kuna gari moja sasa hivi nafikiri huu ni mwezi unaenda na mwezi karibu na wiki, na bila maelezo yote, bila invoice yote, wala bila kujua hiyo gari inakosa gani. Kwa bado tunasubiri invoice mpaka sasa hivi hatujaona, lakini tunasikia mnadaiwa, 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 mnadaiwa. Sasa ukiuliza invoice mnadaiwa na nini, hamna anayekwambia. Matokeo yake unaambiwa mara lipa la milioni 2, mara milioni 1, sasa hivi lipa 500,000. Ilifika leo maelekezo niliyopata ya mwisho ambayo kutoka kwa kijana wangu ni kwamba mnatakiwa mje na 500,000. 500,000 ambayo yenyewe hatuna invoice wala hatujui ni ya nini. Hatima yake kwa kweli sasa hivi hatima yake inabidi tumelipeleka kwa mwanasheria tuangalie zaidi, maana tunachotaka ni haki. Tunachotaka ni haki. Hatuhitaji kuingia kwenye migogoro isiyo ya msingi. Tunachotaka ni haki. Na kama ni haki inayotendeka basi tutasubiri tuone haki yetu itapatikana wapi. Hasara iliyopatikana ni kubwa, kwa sababu lile gari mpaka sasa hivi, kwa mfano lile lilishikiliwa tangu Januari, lile gari tunalipa watumishi bure. Lile gari lenyewe pale liliko linatakiwa lijilipe, maanake miradi sasa hivi imerudi nyuma kutokana na kukamata yale magari bila sababu yoyote. Na magari yalishikwa baada ya muda kidogo tukaambiwa tunadaiwa, tukalitoa invoice ya milioni 21 tukalipa, still gari imeendelea kushikiliwa. Sasa mpaka sasa hivi hatuelewi kwamba ni tunadaiwa au labda lile gari limeshikwa kwa ili limeshikiliwa kwa kitu gani.
Kwa upande wa taratibu za kisheria kwanza hazikufuatwa kwa sababu halmashauri wanavyokuwa wanadai ushuru, kama watamkuta mtu hajalipa ushuru watakamata kwa muda mfupi na watapeleka mahakamani. Lakini kwa upande wa hawa wateja wangu Bonand Herbert, wao wala walikuwa hakuna deni waliokuwa wanadaiwa. Hata ukamataji wake wenyewe haukuwa halali, kwa sababu hawa walikuwa mwanzoni wanafanya utaratibu wa kulipa ushuru wao kwa kupitia mageti, wanalipa pale na kupewa risiti. Sisi tukawaandikia barua ya onyo kwamba tunashangaa ni kwa nini mmekamata gari la wateja wetu wakati hawajui wanachodaiwa, kwa sababu hamjawapa invoice wala kuandikia barua mnawadai kitu gani. Na tukawataka waache gari hilo, lakini walichokifanya tarehe, wakaandika barua inaonyesha kwamba ni hiyo barua wakaandika kwenye mwezi wa pili, wakaandika barua yenye tarehe 12 mwezi wa kwanza ikionyesha kwamba wao wanawadai hawa shilingi milioni 21.
Lakini kwa makosa yaliyoko ndani ya ile barua inaelezea matukio ya mwezi wa pili. Kwa hiyo maana yake wali backdate hiyo barua ili waonyeshe kwamba waliwatumia na wao wakakataa. Lakini isitoshe ilipofika tarehe mwezi wa pili tarehe 23 wao walilipa mwezi wa mwaka 2021, wakalipa hela walizokuwa wanadaiwa kwa exchequer receipt ambayo iko hapa. Na baadaye baada ya kulipa hizo hela, hii hapa kama mnaweza mkaiona, walipewa invoice hii hapa yenye control number 99 30 200 225 70. Na baada ya kupewa hii hapa, wakadeposit hizo pesa kwenye akaunti ya halmashauri, na baadaye wakapewa risiti. Lakini badala ya halmashauri kuachia gari hilo, wakakamata hilo gari lingine tena bila sababu zozote za msingi. Na walivyodai, tukaandikia barua nyingine, wao tunavyosikia wakaambiwa kwamba walikuwa wamekwepa ushuru. Hiyo hoja hiyo wakaonyesha risiti ya ushuru ambao walikuwa washalipa. Wamekwenda mbele zaidi wakasema ni NEMC. Wakaambia basi tupeni basi hiyo invoice ambayo mnatudai. Hawakuweza kutoa invoice yoyote au kuonyesha barua kwa sababu wanajua waliishika kinyume cha sheria. Na tuliendelea kuwafuatilia tukiwataka, kwa sababu tunajua kwamba hii kesi ingekwenda mahakamani kwa kipindi hicho, serikali ingepata hasara. Na kama kuna kitu chochote cha kulipa kingetoka kwenye kodi za wananchi, ambayo sio sawa sawa kwa uzembe wa watu. Kwa hiyo kwa sababu za binafsi wala hata sio za halmashauri, wao walikataa kuachia magari hayo, pamoja na kwamba kuna barua ambayo ninayo ya tarehe 22 mwezi wa 7 ambayo ilitoka kwa mkuu wa mkoa wakiwaelekeza kwamba waachie magari hayo, kwa sababu najua mkuu mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa waligundua wazi kwamba magari yale hayakushikwa kwa usahihi. Waachie magari hayo na iundwe tume ambayo itachunguza kama hawa wanadaiwa wakati magari hayo yakiwa yameachiwa. Hawakutekeleza. Halmashauri ya wilaya ya Mwanga haikutekeleza, haikuachia magari hayo, ilikataa kutii amri ya mkuu wa mkoa. Lakini vile vile tume hiyo iliundwa na baadaye wateja wetu waliitwa ofisini na wakataka wapewe majibu ya tume ile, lakini walikataa kuwapa majibu ya tume. Tumeona mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kilimanjaro akiwataka kwamba anatambua kwamba yale magari ya kushikwa kihalali walitakiwa wayaachie, hawakuachia. Kwa hiyo kwa sababu yale magari yanafanya kazi za umma, yanafanya kazi ambazo hawa yanawalipa na wale wamekataa kuyaachia na hawana sababu za msingi, tuliona sasa uzalendo uliwashinda na wakaamua kufungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania, kesi namba 8 ya mwaka 2021. Basi mahakama kule ikathibitishe tu, wao wakathibitisha wanachokidai. Kama watakuwa wanadai, sisi tuko tayari kwamba wateja wetu walipe hicho wanachoonekana au hatua zote zitakazochukuliwa. Lakini kama wale halmashauri watakuwa wao wanadaiwa, kwa kweli watakuwa wameshika visivyo halali. Ninasikitika kwa jinsi ambavyo kama mahakama kuu itatoa awadi yoyote watakavyoisababishia hasara halmashauri, licha ya maonyo ya zaidi ya barua 6. Faili lote ile mnaloliona linahusiana na hiyo kesi tu.
Sina cha kuzungumza kwa sasa. Hata siku hiyo nafikiri nilimwambia Mheshimiwa DC kwamba hilo jambo sina cha kuzungumza. Mheshimiwa RC alishatoa maelekezo, kinachofuata ni utekelezaji. Kwa hiyo ukiniuliza itakuwa ni subordination kwa bosi wangu. RC alishatoa maelekezo, mimi sina cha kuzungumzia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kinachofuatiwa ni wao kuja kuchukua magari yao.
Kwani shida ni nini? Yaani issue ni yenyewe mpaka muishu kuhusu magari. Issue, kwa nini msiulize kwamba huyu mtu kaipeleka halmashauri mahakamani? Yaani mkaanza kuzungumzia habari yani kwa maslahi mapana ya serikali. Kwa nini unazungumzia tu kuachia magari, kuachia magari? Wakati yule ameishtaki halmashauri akiwa anadai milioni 892. Kwa nini hilo halizungumziwi?
Kwa hiyo nani agizo la RC bado halijatekelezwa sasa.
Nasema hivi, mimi sina cha kusema.
Ndio.
Mheshimiwa RC alishatoa maelekezo, kinachoendelea ni utekelezaji. Umenielewa eh?
Ndio.
Yes. Na utekelezaji huo sio tu kama vile wa kusema umelala ukaamka, no, kwa sababu kuna process. Na hiyo issue zote ziko mkoani. Wangu ambia mimi sina cha kuongea na nyie kuhusiana na magari. Status ya mwisho ni ile kauli ya RC, ndio pale tumeishia pale.
Kwa hiyo sasa haijulikani lini sasa mtayaachia.
Usiniulize kuhusu lini kuachia. Nimekuambia status ya mwisho, kakaangu mwandishi wa habari.
Ndio.
Unielewa eh?
Ndio.
Ukuwa mwandishi wa habari wakati mwingine unatakiwa mtangulize maslahi ya taifa kwanza.
Ndio.
Nikakuuliza kama mwandishi wa habari ungekuwa unahoji vitu vingine, sio kuioji kauli ya RC pale. RC alishatoa maelekezo.